Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, dubba ilaikum daul umam, mmeingiliwa na maradhi mabaya sana, alhasad walbaghdha, husda na chuki. La yajtamiu fi jawfin abdin mu'min, hata siku moja haikusanyiki katika mwili, katika moyo wa mja mu'min, aliman walhasad. Kukawa kuna imani anaamini, lakini upande wa pili kukawa kuna hasad, hata siku moja hazikusanyiki. Imani ikiingia upande huu, hasad itatokea upande mwingine. Hasad ikiingia upande huu, imani itakimbia upande mwingine. Thalathatun la yastajibu Allahu dua, watu aina tatu Mwenyezi Mungu hapokei dua zao. Mtu ambaye maisha yake yote anakula kutokana na vyanzo vya haramu, na yule ambaye anaeneza kusengenya katika mujtama, waman kana fi qalbihi ghillun au hasadin lilmuslimin. Na mtu wa tatu ni yule ambaye ana chuki na ana husda kwa ndugu zake Waislamu. Watu hawa wa aina tatu hawapokelewi dua zao na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maradhi ya husda yamekithiri katika jamii, na njia yake ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fanya mambo ya kheri, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na kuamini kwamba mgawaji wa riziki na neema Allah subhanahu wa ta'ala.